Yaani nimefika kila jimbo, kila mkoa, kila wilaya, na kila mkutano kwenye wilaya au kwenye jimbo nilisomba zaidi ya watu 200,000 na kitu. Nimefanya hivyo, nimezunguka, na kwenye kuzunguka kwangu nilikuwa najenga nchi, najenga neno la Mungu kwa maana ya Kristo Yesu, lakini pia najenga nchi, nawafundisha wananchi kumsema rais vizuri. Ulikuwa unaniona kwenye mikutano, na kuanzia leo nita forward hiyo link watu mwanze kuona mikutano yote niliyopita. Nilikuwa najenga, nawafundisha watu rais, kazi za rais na mambo mengine. Na hata mtu aliyekuja kufunga kanisa eti Gwajima amechanganya siasa na dini, mbona wakati nafanya mikutano nchi nzima na kuhubiri neno la Mungu nampongeza na rais, mbona hukusema nimechanganya siasa na dini? Ndiyo maana nimesema katika nchi hii lazima haki itawale. Mimi ni muumini wa haki, ni muumini wa haki kwa mkono wa sheria. Kwa lazima haki itawale. I stand for justice and I stand for what is right. Na mimi sitahama, sitayumba, sitabadilika kusimamia mambo ya haki na maisha ya wanyonge. Hicho mtu lazima ajue kabisa. The man you see will not waver or change or mitigate or dilute au kurudisha msimamo nyuma kwenye kutetea wanyonge. Je, hawa wote ambao mimi niliwapitia hawa kwenye majimbo yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania na mikoa yote ya Tanzania nilipita kwa nguvu nyingi sana kila siku, watatupigia kula wanavyoona Askofu Gwajima anavyofanyiwa? Watatupigia kula? Je, Askofu Gwajima akitoka akawaambia vinginevyo, unaona nini mbele? Unafunga makanisa, you close the churches, eti kwa sababu Askofu Gwajima amekemea utekaji. Look here, kwenye kukemea utekaji nimesema waziwazi, si vyombo vya dola, si polisi, si jeshi la wananchi, sio magereza, sio uhamiaji, sio zimamoto wanaoteka. Unafunga kanisa kwa nini? Nikuulize swali. Unamsikia mtu kama Askofu Bagonza ambaye anasema yeye mwenyewe kwamba bwana, kuna watu wanatuambia tusichanganye siasa na dini, mimi nakoroga pamoja. Umefunga kanisa la Kilutheri? Suppose mchungaji au padri wa kigango, padri au katekista wa kigango cha Liwale au padri mmoja wa kigango kule Liwale amesema maneno yasiyokupendeza, utafunga kanisa Katoliki yote Tanzania? Ni nini kinachofanya hiki unaingia kwenye uchaguzi? Mimi nahisi kuna washauri wasio wazuri wanaomshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna falsafa moja ambayo ni falsafa ya kiutawala ya kweli. Ukiwa dhaifu alafu waliokuzunguka wana nguvu, wewe pia una nguvu. Wazungu wanasema when you're weak but surrounded by strength, you are also strong. Kwa hiyo ukiwa una nguvu ukazungukwa na wenye nguvu, wewe you are immovable. Kwa hiyo basi akili duniani ni kujizungushia na wenye nguvu. Hata kama uko dhaifu kwenye maeneo kiasi fulani, ukizungukwa na watu wenye nguvu kwenye maeneo mbalimbali, wewe una nguvu na unawaamini hao wenye nguvu. Silaha ya wasio na uwezo ni kujipendekeza. Unaposikia chawa chawa, silaha yao ni kujipendekeza. Lakini asiye na uwezo hubebwa na kujipendekeza. Mwenye uwezo anabebwa na uwezo wake mwenyewe.